الشيخ ربيع من المشتغلين بالعلم في هذا الزمان، وله جهود جيدة وجهود عظيمة، يعني في اشتغال بالسنة، وكذلك التأليف، كان له تآليف جيدة وعظيمة ومفيدة، ولكنه في الآونة الأخيرة انشغل بأمور ما كان ينبغي له أن ينشغل بها، وكان عليه أن ينشغل بما كان عليه أولا من الجد والاجتهاد في الكتابة المفيدة. Sheikh Rabi ni katika watu wenye kujishughulisha na elimu katika zama hizi, ni maana yake maneno haya. Ana juhudi nzuri tena kubwa katika kuishughulikia sunna na kadhalika katika utunzi. Alikuwa ana tungo nyingi nzuri tena kubwa zenye kutoa faida, lakini katika kipindi hiki cha mwisho alijishughulisha na mambo ambayo hakutakikana yeye kujishughulisha nayo, na ilitakikana kwake kujishughulisha na lile alilokuwa akijishughulisha nalo tangu mwanzo, nalo ni kujipinda na kutoa juhudi kwenye uandishi wake wenye kutoa faida. Akaendelea, wa fil awinati al-akhira in hasala ba'd al-umur la nuwafiqu 'alayha wa nas'alu Allah 'azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyahu likulli khairin wa yuwaffiqana al-jami'a lima tuhmad 'aqibatuhu. Na katika kipindi hiki cha mwisho kulipatikana baadhi ya mambo ambayo sisi hatukumwafiki juu yake, na tunamuomba Allah Azza wa Jalla atuwafikishe sisi na yeye kwenye kila la kheri, na awafikishe wote kwenye lile ambalo huhimidiwa mwisho wake. Nitalieleza jambo gani ambalo lilitokea, kwa sababu wakati huo sisi tuko Madina tukisoma ni wanafunzi. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, afwan, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu, anasema wa ana la at'anu fihi wala uhadhiru minhu wa aqulu innahu min al-ulama'i al-mutamakkinin ولو اشتغل بالعلم وجد فيه لأفاد كثيرا وقبل مدة كانت جهوده أعظم من الوقت الحاضر. Mimi simtuhumu Sheikh Rabi' wala simtahadharishi, bali ninasema yeye ni katika wanawachuoni waliomakinika katika ilmu, na lau angejishughulisha na elimu na akajipinda ndani yake, basi ndani yake ingepatikana faida kubwa kwa watu, na hapo kabla ya juhudi zake zilikuwa kubwa mno kuliko hivi sasa. Ana a'tabiru ash-shaykh Rabi' min al-ulama alladhina yutma'annu ilayhim wa fa'idatuhum kabiratun, walakin kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad wa laysa ahadun bima'sum. Mimi ninamzingatia Sheikh Rabi' ni katika wale wa ulama ambao hupatwa utulivu kwao na faida zao ni kubwa. Yani mtu akikaa na akisoma chini yake au akisoma vitabu vyake, nafsi inatulizana kwake na faida zao ni kubwa, lakini kila mmoja huchukuliwa kauli yake na kurudishwa, na hakuna yoyote aliyekingwa na makosa. Na haya ni maneno ya sawasawa, maneno ya wanachuoni. Akaendelea, wa nahnu nukhalifuhu fi ba'd al-umuri allati hasalat la siyama fi hadha az-zaman mimma hasala min al-fitna allati intasharat wa 'ammat وصار طلاب العلم يتهاجرون ويتنازعون ويتخاصمون بسبب ما جرى بينه وبين غيره، حيث انقسم الناس إلى قسمين وعمت الفتنة وطمت. Sisi tunatofautiana naye kwenye baadhi ya mambo yaliyotokea hasa hasa katika wakati huu, kwa zile fitna zilizojitokeza zikaenea, wakawa wanafunzi wanatengana, wanagombana kwa sababu yaliyojiri baina yake na baina ya wengine, ikawa watu wamegawanyika pande mbili na fitna ikaenea. Wakana alayhi wa ala ghairihi an yatruku istimrara hadha alladhi hasalat alfitna wa an yatruku ziyadata wal istimrara fi dhalik wa an yashtagila alkullu bil ilmi an-nafi' duna hadha alladhi hasala fihi at-tafarruq wa hasala fihi at-tashattut. Wa as'alu Allah azza wa jalla lil jami'i at-tawfiq. Asema na ilitakikana kwake na kwa wengine pia kutoendelea na hii fitna iliyopatikana, waache kuzidisha na kuendelea nayo, na kila mmoja ajishughulishe na elimu yenye manufaa, na si haya yaliyoleta mtafaruku na kuleta mpasuko. Tunawaombea wote kwa Allah azza wa jalla awape tawfik. Tumeelewana? Tumeelewana jamani? Haya, Shekhe.
Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala kwa maneno haya anamzingatia Sheikh Rabi kuwa ni katika wanawachuoni wa Ahli Sunna au ni katika wanawachuoni waliopinda hizbi, katika wanawachuoni wa Ahli Sunna, kwa sababu laiti ingekuwa ni katika wanawachuoni wa bid'a asingeeleza kwamba ni katika wanawachuoni ambao watu hupata utulivu kutokana na elimu yao. Hata siku moja lisingewezekana hivyo. Angenasihi moja kwa moja kwamba watu wasichukue elimu kutoka kwake, sawa. Lakini pia shekhe amezungumza kwamba yeye hamtuhumu, hamfanyi tani. Suali, Barahiani anamfanyia tani, hamfanyi tani? Amefuata mwenendo aliopita nao Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, kwa maana mwenendo wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi ndio mwenendo wa Barahiani? La, tofauti. Yeye akachagua maslaki nyingine ya kihizbi mbali kabisa huyu Barahiani. Sasa ataka kutia nguvu ule uhizbi wake kwa maneno ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi, tofauti kabisa. Yeye mimi simfanyi tani wala simtahadharishi, bali anamzingatia ni katika wanawachuoni waliomakinika katika ilmu. Angalia tofauti zilizoko hizo. Lakini alichokizungumza ni kwamba yeye hafikiani na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kutokana na baadhi ya mambo yaliyojitokeza. Alitakiwa hapa Salim Abdurrahim Barahiani, kama kweli alikuwa anataka haki, angetaka kujua hili ni jambo gani lilijitokeza. Maana hakuwa Madina yeye, yeye alikuwa yuko huku, yuko Tanzania. Mambo yametokea Madina, na sidhani kama ilikuwa ni mtu wa kufuatilia mambo kama hayo na habari kama hizo. Yeye dawa salafi ndio moja kumzindua, hala kuna hivi, atafuta vitabu vya usalafi. Ndio mwanzo, baada ya kuwa sasa dawa ndio ishaanza kushamiri, watu wanazungumza, ndio atafuta vitabu sasa. Nalijua hilo, sio kama namsingizia. Kwa mambo hayo yuko mbali nayo kabisa, mbali kabisa. Sasa angetaka kujua kuna kitu gani huko Madina kinachoendelea ambacho Sheikh Abdul Muhsin hakukubaliana na mawqif alizosema nazo Sheikh Rabi. Alafu yeye mwenyewe Sheikh Abdul Muhsin anasema kila mmoja uchukuliwa kauli yake na kurudishwa. Tunaweza tukaichukua kauli ya Sheikh Rabi tukairudisha kauli yake. Tunaweza tukairudisha kauli ya Sheikh Rabi tukaichukua kauli yake Sheikh Abdul Muhsin. Na hivi ndio sawa. Lakini tuliangalia shida, tatizo lilikuwa ni nini? Pale Madina palitokea matatizo ya watu kama wa aina mbili hivi wakati sisi tukisoma pale. Tatizo la kwanza ambalo lilileta mpasuko mkubwa ni tatizo la Abul Hasan al-Ma'ribi. Abul Hasan Mustafa bin Ismail al-Ma'ribi al-Masri. Huyu bwana alikuwa katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Muqbil. Ni Misri anaishi Yaman, na alikuwa na markazi yake kubwa pale Ma'rib. Yani ilikuwa ndio markazi ya pili baada ya markazi ya Dammaj kwa wakati ule. Ni mtu amepewa ufasaha, amepewa maarifa katika baadhi ya ilmu, na ana maswali alikwenda kumuuliza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, mpaka Sheikh Albani akashangaa, wewe ni mwanafunzi wa Sheikh Muqbil wewe? Maana Sheikh Muqbil ni mwanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Iko katika Silsilatul Huda wan Nur. Tumeelewana? Huyu bwana alikuwa ana vitu vya chini chini siku nyingi tangu mimi nilikuwa Yemen. Na kuna mtu mmoja akanigusia, bwana, kuna kuhusu Abul Hasan, kuna jambo hili na hili, tuna wasiwasi Sheikh akifa kutakuwa na mtihani mkubwa sana. Abul Hasan aliandika baadhi ya vitabu, lakini katika vile vitabu amejenga misingi ya kuwatetea watu wa bid'a. Lakini pia katika vitabu vile vile kuna maneno ya kuwafanyia tani baadhi ya masahaba. Sheikh Rabi alikuwa akimwandikia barua na akimkosoa yule kwamba usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivi, ili sawa, ili si sawa, mpaka kukawa kumeshaanza kudhihiri maneno, kwa sababu yeye Abul Hasan Al-Hasan mtoto wake tumesoma naye sisi kulia moja, yeye kwa mwaka wa mbele, mimi kwa mwaka wa nyuma. Al-Hasan ambaye ni mtoto wa Abul Hasan Al-Ma'ribi. Sasa palipotokea maneno yakawa na ule uvumi na yale maneno yake yameenea huko Ulaya, Katika kila sehemu ambapo masalafi kwa wingi maneno yakawa yameenea, Ulaya huko, Canada huko, si wapi, maneno yakawa yameenea na watu maneno ya chini chini. Abul Hasan aliitwa Madina, akakaa vikao na mashekhe wa Madina, akiwemo kina Sheikh Rabi wakati ule, kina Sheikh Suhaim, kina Sheikh Ubaid, kina Sheikh Muhammad Hadi na wengineo katika mashekhe wa Madina kwa wakati ule waliokuwepo pale. Akaitwa, wakazungumza, akasomewa mikhalafa yake. Wakati huo watu washavurugana tayari. Akakubali, akaahidi kwamba anakwenda kutaraja yale makosa aliyoelekezwa na mashekhe maulama, kwamba akirudi ataandika bayani ya kutaraja yale aliyokosea. Baada ya vikao vile kukafanyika liqaa moja ya mashekhe, mimi nilihudhuria pia, wakaitwa wanafunzi wote, wakawa wanafunzi wa Jamia Islamia wamehudhuria kule katika mustaraha ile. Mashekhe wakatoa nasaha pale kwa pamoja, kwa ujumla, kwamba watu watulizane na nini na nini. Baadhi ya ndugu zetu tulikwenda nao, mmoja na huyu Hamisi Ame nilikuwa naye siku, hadana Allah wa iyyahu. Alafu Sheikh Rabi akafanya muhadhara Masjid Quba Madina pale, mimi nilihudhuria muhadhara huo, nilikuwepo pale mwaka 2003. Sheikh akafanya muhadhara akiwatuliza wanafunzi kwamba mtulie, fitna imeisha, mashekhe wamesimamia kwa watu, akazungumza maneno mazuri kabisa. Shida ikaja, Abul Hasan akataraja kwa aliyoyataraja. Mnanielewa? Kisha kubali kwamba haya ni makosa mbele za mashekhe. Ilibaki ilikuwa ni kuitoa tu bayani yake aende mbele. Yale makosa ambayo yeye alitaraja akasema nataraja tena kwamba sio vile, mimi naona hivi, akarudi kule kule kwenye msimamo wa mwanzo. Mnaelewa? Sasa ikawa shida sasa iliyoko ni baadhi ya mashekhe pale Madina waona kwamba Abul Hasan hajakosea. Hapo ndio alipopambana na Sheikh Rabi sasa, akiwemo Sheikh Ibrahim Ar-Ruhaili, Dr. Ibrahim, Sheikh Suleiman Ibrahim Ar-Ruhaili na wengineo wengi pale. Mashekhe wakawa sasa kuna namna fulani ya kumtetea Abul Hasan. Sheikh Rabi akubali jambo hilo, maneno maneno, vuta ni kuvuta ndani ya Kulliyatul Hadithi, maneno mengi. Mnanielewa ninachokizungumza? Mwaka umekwenda miaka hivi. Na wakati ule pia kuna shekhe mmoja akiitwa Falih al-Harbi, naye ana yake bala, na Sheikh Rabi akasimama kidete dhidi yao. Lakini kwa watu waliofuatilia mambo waona kwamba Abul Hasan alistahiki. Alikuwa na kundi kubwa kubwa mno liko nyuma yake lina mkinga, kina Ali al-Halabi, kina Salim al-Hilali, wakina Mashhur Hasan, wote walikuwa na mkinga Abul Hasan. Ilikuwa haijulikani kwa sababu Al-Hasan Ali al-Halabi alikuwa akija Madina, masalaf wote watu walikuwa wakiwapenda. Mnanielewa? Lakini baada ya jambo hili na kudhihiri kwamba wale wanaomtetea Abul Hasan kwa yale ya makosa alionayo, mwisho Abul Hasan akaja akadhiri, akawavua nguo. Sasa mara kumetokea si uchaguzi, kaingia kwenye uchaguzi, agombea si nini sijui huko Yemen. Huyu jamaa vipi? Akapotea moja kwa moja. Leo utamsikia Abul Hasan akaenda huko na mataasisi majumuiya hao, akawa yuko nao. Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo yale maneno ya Sheikh Rabi yakawa yana nguvu kwa yale vile alikuwa kwamba huyu si mtu mzuri huyu. Nyinyi kina Ibrahim Ar-Ruhaili hamumjui, mwamtetea tu huyu. Mimi nishaandikiana naye sana, ni mtu mkaidi huyu. Sasa kweli palitokea mzozo na watu wakawa wanazozana, watu wamegawana, sio tulabu ilmu kwamba wanafunzi tu hivi, mashekhe dakatira hawasalimiani wengine, vurugu mechi. Lakini sababu ni fitna ya Abul Hasan al-Maghribi. Mnanielewa ninachokisema? Na huku wakaja watu wa QSS na huku Tanzania, huku Kenya, wakaingia kwenye jambo hilo, fitna ikatokea. Wakina Abu Bilali na Amani wakenda na fitna ile. Mmenielewa? Yote ilikuwa ni Abul Hasan, fitna Abul Hasan huko nyuma yake.
Sasa hatuzungumzi hapa, izungumzie hapa, hakuna historia ya Salafia Jadida, sikufanyaje. Ni jambo hili lilikuwa limejitokeza na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hamuwafiki Sheikh Rabi kwa ile misimamo ambayo ameona kwamba isingekuwa hivi ya mambo yangeisha tu kwa namna fulani, lakini anasema kila mmoja kauli yake huchukuliwa na kurudishwa. Lakini mimi simfanyii tani Sheikh Rabi wala simtahadharishi. Haya, maana yake maneno haya ni kwamba tuchukue fatawa, tuchukue ilmu kutoka kwa Sheikh Rabi au tusichukue? Sheikh Rabi ni katika maulama wa Ahli Sunna au maulama wa Hizbu Salaf? Sasa Barahiani akishirikiana na mwenzake Dr. Islam ambaye amekuja kumtia nguvu, wao wanaona kwamba kuna Hizbu Salafi hiyo ya Rabi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Labda daktari aje aseme, lakini mimi sijasema kwamba Hizbu Salafi ni ya Sheikh Rabi wala Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Huwezi kunihukumu kwa maneno ya Barahiani, tutakusikia maneno yako sasa. Wasemaje? Mwezi mmoja tukupa. Sawa? Mwezi si watosha au mwezi kidogo? Ha? Wewe daktari anaweza kufanya bahthi haraka haraka akapata jibu. Ukitaka nimpe miezi mitatu sawa, lakini nampa mwezi kwanza. Lakini naamini kwamba yeye ndani ya wiki moja wiki mbili masala tayari yashambainikia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Asema huyu shekhe, swali langu huwa nimekusikia ukisema wale walio chini ya Barahiani wanajua upotoshaji wake, ila wanaogopa kumbainisha, lakini wakikaa pembeni wanamsengenya. Je, una uhakika na hilo? Akija akikukanusha hakuna anayemsema vibaya katika watu wake. Toe ushahidi, nani anayempinga? Unao? Yani ushahidi unao? Ushahidi upo. Ushahidi upo. Yeye mwenyewe pia ajua kwamba ushahidi upo. Na tumewagawa watu, si kwamba watu wote katika aina moja. Tumesema kuna wengine ni kwa sababu ya kufuata hawa za nafsi zao na maslahi. Kwa hiyo anaweza kumtetea Barahiani kile zote vile kwa maslahi tu. Kwa hiyo huyo huwezi kupata kitu kwake. Lakini hawa wanaosema pembeni mbona wako wengi sana. Leo kuna baadhi yao sasa hivi wamepewa darasa wanasomesha baada ya haya mapambano baina ya mahizbi na masalafi, mapambano yameshtadi baada ya muhadhara wa Mtimkavu ule pale, mtu apewa darasa ya tafsiri, somesha shekhe. Lakini huyo huyo alipewa darasa ya tafsiri aliwahi kuzungumza akasema mbele yake Barahiani, huyu amwambia yule Abdallah Marzuq, aitwa Abdallah yule nani Marzuq, amwambia yule Marzuq, huyu Salim huyu Barahiani huyu ukiutazama uso wake ni shekhe huyu, uso wake huyu ni kama uso wa Abu Bakari huyu, lakini hili ni kama ji Abu Jahl. Astaghfirullah, naam, kama Abu Jahl. Hajazuliwa haya, watu wote wayajua maneno haya kwa wazi kabisa, na anapotaamali nao wajua wao wenyewe, wakikaa pembeni wanamsengenya sana, wanamsema sawa, kwa sababu ya miamala yake alipofanya miamala na watu wa Darul Hadithi huko, mara kutaka kugombania mashamba, mapikipiki, mara sijui hivi, vurugu mechi tu, tamaa. Wenyewe wanamjua, na leo ameingia kwenye maji kesi haya mara yale, wanamjua wenyewe kwamba shekhe akamatiki katika mambo ya maslahi ya salaf, furugu, ukitaka kiminyano naye basi katika jambo hilo iko tayari kusema uongo, iko hivi, wenyewe wanajua. Sasa akitaka ushahidi, ataka ushahidi watu elfu ngapi? Haya, yatosha kwa leo. Kinachofuata ni kuswali. Tutafika mwisho, tutaangalia mara nyingine insha Allah. Kama kuna haja ya kuwazungumza watu hawa basi tutakuja kuwazungumza. La, hakuna haja, tutakaa kimya kama kawaida yetu.
Wache wapambane kwenye magrupu huko ya WhatsApp, kwenye Facebook, waseme wanachokitaka. Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kuzungumza nimekisahau, nitakizungumza. Mtanipa kama dakika 5. Kwa hiyo wazungumze wao huko wanaoyazungumza. Na nilikuwa na mfululizo wa rudud za baadhi ya mukhalifin, lakini nikaona nitangulize hii kwanza. Kwa hiyo inshallah tutatoa muda ili tudiriki na darusi zetu tuendelee nazo, alafu tukipata muda mzuri tutarudi tena katika baadhi ya rududi kama siku 3 siku 4 hivi za baadhi ya mukhalifina katika masufi na wengineo. Tumeelewana? Katika maneno mabaya ambayo Barahiani anapenda kuyazungumza kama njia ya kuwatweza watu, huwa anamtaja vibaya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Anasema kwanza lilikuwa njishia huyo Muqbil mwenyewe, kwanza lilikuwa njishia hilo Shia Zaidia. Mnaelewa? Mimi nataka kuuliza, kwani mtu kuwa mukhalif au munharif kuwa alikuwa katika bid'a au katika ukafiri? Nisikilizeni vizuri, mtu alikuwa kafiri, mushrik, au alikuwa mulhid, ha? Alikuwa zindiq, rafidhi, sufi, hizbi, vile atakavyokuwa, ha? Fasiki, kisha akatubu, akasoma ilmu, akapata ilmu, wanawachuoni wakamtambua kwamba huyu ni mwanawachuoni. Hiyo ni shida. Atalaumiwa mtu kwa alilolifanya kabla ya kujua maslahi ya wapi hiyo. Sasa kumtaja hivyo maana yake nini? Kwa sababu itabidi umtaje na Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim alikuwa ni sufi wa kupita mipaka kabisa, na mwenyewe aeleza, na katika nunia yake kasema pia aliyekuja kumuongoza na kupata uongofu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lakini alikuwa ni sufi mzuri tu, sufi kwa maana wa sufi, si mtu wa Sham. Na watu wa Sham katika wakati huo walikuwa waambii kitu katika mambo hayo, mnanielewa? Na maelfu ya wanawachuoni walikuwa mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa hidayah. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo kuzungumza jambo hilo kwa njia ya kubeza na kutani ni moja katika tabia za kuwatani watu wa kheri. Kwani wewe kabla hujaingia katika jamaa ya Ansari Sunna au katika uhizbi huu ulionao ulikuwa uko wapi kwanza? Wewe umezaliwa katika sunna? Barahiani kazaliwa katika sunna, kwamba wazazi wake na walimu wake ni watu wa sunna. Wapi? Kama mapilau ya hitima ushakula sana tu, Allah akakuongoza baada ya kwenda kusoma, si ndio hivyo? Kwa sababu yani nazungumza mara kwa mara jambo hili, kwa sababu wewe ukiwa mathalan umezaliwa kama nchi ya Yemen, ukizaliwa kusini basi kuna asilimia kubwa utakuwa sufi. Ukizaliwa kaskazini kwa asilimia kubwa utakuwa Shia, Shia zaidi ya wale. Tanzania hapa ukiwatoa hawa Bohora, Suna Aga Khan, Suna kina nani na watu madhehebu nyingine, ukizaliwa hapa Tanzania asilimia kubwa kwa miaka ile ya nyuma ya 80 kurudi nyuma, basi utazaliwa katika mazingira ya usufi. Ndio madhehebu zilizokuwepo, si ndio hivyo? Sasa kuna tatizo liko wapi? Kwa sasa wewe ulizaliwa hivyo, alafu uliposoma ukajua haki ni hii, shida iko wapi? Sasa ukisema kwanza lilikuwa jishia, maana yake nini? Kwa maana ushia kaendelea nao, ameandika vitabu akiwaradi mashia, akiwaradi zaidia na mashia wengine, akaandika kitabu kuhusu ilhadi al-Khomeini fi ardh al-Haramaini. Wewe chako kiwapi ulichoandika? Mmenielewa? Sasa haya ni maneno huyu anazungumza zungumza sana, lakini maneno haya hayana kima, ni kuonyesha ile chuki yake tulikuwa nayo. Taibu, kwanza yeye anazungumza mimi sasa. Yeye alikuwa khurafi yuko sufi, ndio. Na ndio maana mimi nalizungumza wazi, sisi tulikuwa katika ukhurafi, tumesoma katika mazingira ya ukhurafi, tumekuwa tumeijua sunna kwa kusoma, si kwa vingine.
Mmenielewa? Niambieni hapa, hawa wazee walizaliwa mwaka, watu walizaliwa 70, 80 ngapi? Nani hapa kuzaliwa katika usufi? Bali kuna vitoto vimezaliwa 90 ngapi, vimezaliwa ndani ya usufi na sunna iko. Hawa watoto walizaliwa miaka 2000, 2000 hapa ndio wamepata kheri hizi za kuzaliwa pengine katika manhaji sahihi, wamezaliwa katika sunna, alhamdulillah ni kheri. Lakini mtu halaumiwi katika hili. Na kuna watu wangapi bwana wamesilimu tena walikuwa wakiabudu masanamu, lakini wakaleta mchango mkubwa katika Uislamu kuwashinda waliozaliwa katika Uislamu. Au ni uongo huo? Sasa ukisema kwanza ile jomba lenyewe lilikuwa likisujudia masanamu, utakuwa wamsifia wamkejeli. Usufi na kuabudu masanamu lipi jambo baya? Maswahaba walikuwepo wakifanya hivyo kabla ya kupata hidayah. Sawa? Kwa hili ni jambo linaonyesha, ukimsikia zungumza basi ujue azungumza kwa kukebehi watu. Siku moja pia alizungumza akasema, na watu wakawa wanarushia kwamba bwana wewe Barahiani wasema kwamba wao walipokuja Pongwe kufanya muhadhara wewe uliwapiga mawe, yani mimi. Huyu mzee Hawawi huyu yuko wapi? Hawawi kashafariki, Allah amrehemu. Mimi nimemjua Barahiani kama sio mwaka 92 93. Wakati ule yuko Pakistani ndio amekwenda kusoma au amesharudi kitu kama hicho, sijui, lakini miaka ile 93 wakati pale mudiri wa markazi ya Ansari ni Sheikh nani Hussein Al-Amudi, Hussein Abdullah Al-Amudi ndio mudiri pale. Barahiani yuko Pakistani, markazi imeshikwa na Al-Amudi. Kabla ya hapo Mzee Abdullah atanikumbusha na wengine kina Mzee Salim Mudiri, Abu Salim Kitogo na kina Mzee Mahmud Mchele, kwa sababu wao walikuwepo kwa wakati huo. Mimi ninachokumbuka, mtu wa kwanza ambaye nilimuona katika watu walikuja kulingania sunna muhadhara wa wazi kabisa alikuwa ni Ali Sheikh maarufu Ali Lodi, alikuwa wakati ule ni imamu wa Jamia Moscow Nairobi. Ali Lodi. Muhadhara ulifanyika hapa kwenye nyumba hii hapa ya kina Sheikh Abdullah hapa karibu na kwa Maya Malumbo hapa. Kuna nyumba hii hapa kwenye kona hapa. Muhadhara ulifanyika pale mwaka 88. Ali Lodi alikuja pale. Katika waliokuja pia alikuja sikumbuki kwa mpangilio lakini nitawataja. Alikuja na Sura Khamisi pia. Katika waliokuja alikuja mzee Yusuf Rajab Mnenge. Kwa Rajab Yusuf Mnenge au Yusuf Rajab Mnenge, kitu kama huyu mzee Mnenge huyu ukitufi huyu. Kwa sababu mambo ya mwezi mwandamo, kitu kama hivyo. Mzee Mnenge alikuja pale. Katika waliokuja alikuja Yahya Khamis. Aitwa Yahya Khamis yule wa Arusha. Wakati ndo ametoka Pakistani, sijui alisoma Madi Kisauni afu Pakistani hakumaliza akarudi akawa yuko Arusha Majengo. Akaja hapa. Bado kijana mdogo wakati ule. Na aitwa Yahya Ali. Yahya Ali. Sio Yahya Ali. Yahya mwingine aitwa jina jingine. Yahya nani? Basi nimewasahau sahau majina yao. Alikuja pia Abu Hamza, watu wakambeza, ana ndevu huyo. Kwa sababu Abu Hamza wote ndevu. Yusuf nani Abubakari Abdi. Nasr Khamisi nakumbuka aliletwa na ndugu yetu Ramadhani Hanen wakati Barahiani alipomkataa kule. Palitokea migogoro kidogo hivi, mizozano, mivutano vitano kwa sababu ya fitna za kina Abu Hamza. Nasr Khamisi alipokuja Tanga akakataliwa, akaletwa Pongwe hapa, akafanya muhadhara hapa. Mimi sijawahi kumuona Barahiani hapa Pongwe wakati mimi niko hapa. Yaani wakati nasoma Shamsia kwa Sheikh Muhammad Ayubu niko hapa, sije kumuona Barahiani hata siku moja kuja kwenye muhadhara. Mnanielewa ninachokizungumza? Kama alikuja baadaye mimi sipo, pengine niko Mombasa. Yaani mwisho kuanzia mwaka 94 baada ya hapo mimi sikujui kilichoendelea. Na katika mihadhara niliyohudhuria mimi Ni mmoja katika huo ni muhadhara aliotoa mzee Mnenge. Mnaelewa? Alifanya muhadhara pale mwanzoni miaka ya 90, na yeye pia ametoka masomoni Madina. Amefanya muhadhara pale. Mimi nikamuuliza kuhusu swala la kutingisha kidole. Nikamtajia kauli iliyo katika Faidhul Ilahi al-Malik kuhusiana na hadithi ile ya Ibn Zubair kwamba walmuradu bitahriki al-isharatu biha, muradi wa tahrik ni kukiishiria hicho kidole. Nikamuuliza swali hilo, mzee Mnenge akasimama meza pale, akaketi pembeni, akasimama akajibu swali hili kwanza kwa vitisho kwamba ana vitabu nyumba nzima, mimi na vitabu nyumba nzima vimegongwa mihuri, ara Mnenge, ara Mnenge, ara Mnenge. Mnanielewa? Lakini nilikwenda pale mimi kumuuliza swali. Kwa hiyo mimi sikuwa mjinga tu, labda ni mtoto mtaani tu navuta bangi au na hivi, sija kupitia mambo hayo. Si mnaelewa? Basi akajibu alipojibu yeye mwenyewe, ikawa imeisha pale. Siku nyingine alipokuja Yahya Ali, Yahya nani? Yahya nani? Umemsahau yule wa majengo. Akazungumzia mambo ya khitma na nini. Alipozungumza mambo yale, mimi nilikuwa mihadhara yote inayofanywa na Ansar nilikuwa nikienda, iwe ni mjini au hapa Pongwe, nauliza, na kule ninakosoma nauliza. Si mnaelewa? Yule Sheikh Muhammad Abi Bakar alikuwa ameweka darasa maalum inaitwa Mafahimu Yajibu an Tufattah. Mafahimu yani mafahamio kuna lazima yafunguliwe. Kwa hiyo anasikiliza zile hoja zinazotolewa kule na Ansar, alafu anaweka anazichallenge zile na kutoa hoja. Kwa hiyo yeye amejifungua wazi kwamba uliza unalotaka. Darasa lilikuwa baada ya dhuhuri. Kila siku ilikuwa imewekwa darasa hili. Lakini kuna watu maalum wameonekana fikra zao tayari zishabadilika, mmoja wapo nikiwa mimi. Kwa hiyo mimi nikienda kule nauliza maswali, nikija huku nauliza maswali, lakini ujipange. Sasa Yahya, yule Yahya siku ile hakujipanga. Ile nazungumza wazi kabisa, kwa sababu asema mimi nimemuuliza swali la mtego, wewe wasema khitma haifai, yani kwa maana chakula cha khitma hakifai. Je, kumtolea sadaka maiti yafaa haifai? Swali hili niliuliza, waliokuwepo watakuwa wanalikumbuka swali hili. Je, kumtolea sadaka maiti yafaa haifai? Na Sheikh Mikidadi Twenye alikuwepo, alikuwa ndio mwalimu hapa Pongwe. Akasema sadaka gani? Maana sadaka haipikwi. Alijibu hivyo hivyo, sadaka haipikwi. Mimi nikampata pale pale, nipe aya au hadithi kwamba sadaka haipikwi. Tukaanza kuminyana pale, lete aya, lete aya, lete aya, sadaka haipikwi. Mnanielewa ninachokizungumza? Haya ni mambo ya karibia miaka 30 leo. 28, 27, 30 inaweza kufika. Hana aya. Sasa mimi nipe hoja na mimi, maana kishachukua hapa mimi nenda kule na nawabomoa wenzangu. Hana. Kwa akashindwa kutaja aya inaonyesha kwamba sadaka haipikwi. Akataja aya innama sadaqatu, nikambana hapo hapo, nikamwambia hiyo ni zaka. Zaka, na mimi zaka hiyo. Wewe niletee aya kuonyesha sadaka haipikwi. Sasa nikija huko tunaona huu mkorofi, kienda kule inaonekana huu mkorofi. Lakini nilikuwa nauliza. Na kule nami ilikuwa nikifanya kitu kimoja. Hamna mwalimu darasani, nauliza jamani sisi mashafi. Ndio kuuliza Imam Shafi alisoma maulidi? Nionyesheni mahali gani? Sisi mashafi. Sasa watu waminyana. Waminyana minyana mpaka ikafika siku sasa nikaitwa mimi. Nikasimamishwa mbele za watu. Mmuona huyu? Huyu Wahabi huyu. Huyu Wahabi na sisi tutakufukuza hapa. Kwanza huyu haendi maulidini. Wewe kwani siendi maulidini? Kwenye maulidi siendi. Tafanya namna nitajificha siendi. Kama huyu haonekani kwenye maulidi, huyu haonekani wapi, huyu haonekani wapi, huyu tutamfukuza. Anayezungumza maneno haya ni shekhe mmoja ana madrasa yake ndio Salafia kule Bunju kule Subki.
Kanisimamisha mbele za watu. Naeleweka na kusema? Basi nikawa nimetishiwa kufukuzwa pale, ikabidi nimekadhie kafia kwa mzee wangu. Mzee akaja juu, wewe umekuja kusoma, kwa nini umekuwa hivi na hivi? Basi alhamdulillah mimi nikatulizana, nikaambiwa sasa maulidi yakitokea utakiwa upande gari hii ya mashekhe hii hapa, kuna kipande Land Rover, uingie humu tukuone. Basi ikawa haina budi sasa, utafanyaje? Ilikuwa hivyo, na watu waliosoma nao wanalijua hili kwamba yule bwana alikuwa Wahabi yule. Sasa huko Wahabi, huko Kurafi. Kija huko nauliza, nasema niulize, si ndio hivyo? Bila shaka. Sasa hili swala kwamba alitupiga mawe yule, ulikuja lini wewe? Hebu sema ni mwaka gani? Kwa sababu watu wa historia wanasema hivi, sisi hawa watu waongo hawa tukitaka kujua uongo wao tunawafunga kwenye tarehe. Hebu tuambie mwaka gani? Watu wote wako hai wanaothibitisha kwamba Barahiani alikuja Pongwe kufanya muhadhara mwaka gani? Nilikuweko. Sasa kama ulipigwa mawe na watu wengine, hiyo ni shauri yako bwana. Alhamdulillah sikuwa na tabia hizo wala sikuwa katika mwenendo huo, lakini kweli kwenye vikao nilikuwa nikihudhuria. Mzee Abdalla shahidi, uliza kweli kweli, tabu. Lakini ndio hivyo, utakuja ukitoka ukipata hoja huku, ukifika kule nao wabomoa kweli kweli, hawana hoja au wajibiwa waona hivi kwamba hili swali. Na kipindi hicho pia baadaye akaja mtu mmoja akiitwa Abbas Yasin, yule Abbas Zeruzeru wa Barahiani yule, akaja Tamta yule, tulikuwa naye pia, auliza kweli kweli naye, lakini mara akitoka pale ndio adhini ya swali. Siku hiyo aonekana, yule sasa Tamta yule, lakini adhini ya swali 19, Allahu Akbar, Allahu Akbar, akafukuzwa pale. Palikuwa na kigenge cha watu kama wasiopungua 30 hivi mpaka 25 vijana ambao walikuwa tayari washaelewa mwelekeo, wako pale tu, lakini wanaangaliwa namna hii. Na ile kundi letu lote tuliondoka sote, wenzangu wote wakaenda zao Al-Haramain, wengine wakaenda South Africa, wengine sio wakaenda wapi. Peke yangu nilikwenda Maadi Kisauni 1994. Barahiani ulikuwa uko wapi? Ulikuja kufanya muhadhara lini? Sasa huyu mtu kadhaa. Kwa hiyo mtu hawezi kulaumiwa kwa kile kilichopita kwamba alikuwa hivi, alikuwa vile. Hapana. Utawatia kwenye makosa masahaba waliosilimu na kabla ya hapo walikuwa wakiabudu masanamu. Utawatia makosani watu wa kheri waliokuwa katika makosa makubwa makubwa wakatubu. Al-Fudhail bin Iyad alikuwa jambazi akatubia, lakini imam katika